Toweka. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Biblia inatuambia ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe alikuwa ni mfalme wa Wayahudi, lakini naye pia aliweza kutokomea. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Ni juzi imekuwa kwamba tumekuwa tunakumbuka Pasaka ambako Yesu Kristo alitundikwa mtini na kisha akafufuka. Hiyo haikuwa kwamba sisi nasi tuweze kusahau maisha yataendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote Yesu Kristo, Biblia inaniambia kwamba aliwaambia wanafunzi wake siku aliyoketi katika meza nao, anawaambia ya kwamba mkumbuke kufa kwangu na mkumbuke kufufuka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. The problem with the people of this world today ni kwamba hao wanasahau ya kwamba mtu anapozaliwa ni lazima atatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza waliofiwa, sisi sote kama kanisa, sisi sote kama wanajamii, sisi sote kama walezi wa mtoto Fredrick, tunafaa kufahamu ya kwamba hiyo ni hatima ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Biblia hutuambia katika kitabu cha Mhubiri 1:9 na Mhubiri 3:15 ya kwamba yaliyowahi kuwepo basi yatakuwepo na yaliyopo yaliwahi kuwepo. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Hallelujah. Praise the living God. Nilianza kabisa nikikwambia ya kwamba unapokuja kuomboleza, nawe usije ukawacha alama ya majaribio nyuma. Wakati unakuja kuomboleza, usifadhaishe moyo wako zaidi mpaka yule aliyefiwa naye akose tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Lililotuleta mahali hapa siku ya leo ni kuwahimiza waliofiwa, ni kuwahimiza wanaosalia ya kwamba wawe na nguvu, na nikawa nakwambia katika kitabu cha Zaburi 100.